Nuru ya Leo imeandaliwa na Mathew Mjungu na kuletwa kwako nami Thayo Mastori. Leo nakwenda kukuletea mambo ambayo kama kijana inakupasa kuyazingatia na kuyaishi siku zote ili uweze kufikia malengo na mafanikio yako. Vijana wengi wamekuwa wakiwa na malengo mengi sana, lakini wameshindwa kutambua njia ambazo wanakwenda kuzitumia au mambo ya kuzingatia ili waweze kufikia malengo hayo. Basi katika Nuru ya Leo ninakwenda kukuletea mambo hayo ambayo kama kijana unapaswa kuyazingatia. Usisahau kucomment, usisahau kulike, usisahau kushare kwa ajili ya vijana wenzako kama wewe waweze kupata elimu hii. Jambo la kwanza, ukiwa kama kijana, jambo la kwanza kulizingatia siku tu ambapo unaamka siku ya kwanza asubuhi, jambo unalopaswa kulizingatia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kuanza siku mpya, kwa sababu yeye ndiye msingi wa kila kitu, na yeye ndiye yule ambaye anakupa kibali cha siku hiyo, kibali cha kukanyaga popote uendapo. Jambo unalopaswa kulifanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba akupe kibali cha siku mpya ambayo umekwenda kuianza. Ukiachana na hilo, jambo la pili la kuweza kulizingatia siku zote ili uweze kufikia malengo yako ni swala la kuzingatia muda. Vijana wengi tumeshindwa kuzingatia muda, jambo ambalo limekuwa likitufelisha katika mafanikio yetu na kuweza kuyafikia malengo yetu. Kwa hiyo sasa, ukiwa kama kijana uliyopata nuru ya leo, hakikisha unazingatia muda. Hata ukifuatilia mahojiano ya matajiri wakubwa duniani, ukiwauliza nini siri ya mafanikio yao, basi hawatoacha kukutajia kuzingatia muda. Muda ni jambo la msingi sana. Hakikisha unakuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi na kwa kuzingatia muda sahihi. Kwa kufanya hivyo, hakika ndugu yangu, mafanikio yako ya karibu yaja. Jambo la tatu. Jambo la tatu ni kutumia fursa ulizokuwa nazo, au unaweza kuzitumia changamoto kuwa fursa. Nikutolee mfano mmoja ndugu yangu. Kulikuwa na mwandishi wa habari mmoja alienda kumhoji Bill Gates na kumuuliza ampatie siri ya mafanikio yake. Lakini alichokifanya tajiri yule, akamwambia, chukua cheki, andika kiasi chochote cha fedha unachokihitaji. Lakini mwandishi yule alishindwa kutumia fursa na akakataa kata kata kuandika kiasi chochote anachokihitaji, akidai kwamba yeye anachohitaji ni kupewa tu siri ya mafanikio yake hadi yeye kufikia pale. Baada ya hapo, Bill Gates akamwambia, siri ya mafanikio yangu ni kuitumia fursa vilivyo. Kwa hiyo wewe hapo umeshindwa kutumia fursa. Ili uweze kufanikiwa, hakikisha unatumia fursa. Hiyo ndio Nuru ya Leo. Karibu, karibu sana, na usisahau kutufollow. Lakini pia kama umependezwa na nuru yetu ya leo, basi acha komenti yako, bila kusahau kushare kwa wengine mbalimbali ili waweze kupata nuru ya leo kama wewe ulivyoipata. Nikutakie usikilizaji mwema, uwe na siku njema.